Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, leo tena katika kipindi chetu pendwa, kipindi kinachokwenda kwa anwani uzuri wa maisha ya Kiislamu. Karibuni sana katika studio zetu hizi leo tena katika siku yetu pendwa ya kipindi chetu hichi. Ndugu zangu, mada tuliyokuwa nayo mezani ni mada yetu ile ile ya ndoa, mada kongwe, mada ambayo ndugu zangu ina vipengele vingi, ina mashiko mengi, ili watu tupate kujifunza na kutambua zaidi kwa upana mada ya ndoa. Leo katika mada yetu tunaye Shekhe Abuid. Shekhe, karibu sana katika studio zetu. Naam, shekhe wetu huyu leo atakwenda kutuchambulia, manake Qur'ani shekhe inasema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, al-aya. Tumeruhusiwa sisi tuoe mke wa kwanza au katika wawili watatu katika tunaowapenda, wawili watatu wanne. Lakini vile vile Qur'ani ikatuambia ikiwa tutahofia, wa in khiftum alla ta'dilu, basi fawahida, basi tuoe mmoja. Leo shekhe, sehemu kubwa ya watu tunaanza kuoa mke mmoja. Tunatafuta mke mmoja kwanza, tunaoa mmoja. Lakini sasa mke lazima tupate, lazima mtu atambue ni mke gani wa kuoa, sampuli gani ya mwanamke wa kuoa. Manake tafsiri ya wale mnaowapenda, kuna mwingine anapenda mweupe, mwingine anapenda mweusi, mwingine anapenda mnene, mwingine anapenda mwembamba. Kama shekhe wetu mmoja anasema yeye anapenda mambo yaliyojazia jazia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mke mwema, mada tuliyokuwa nayo leo mezani ni yupi mke mwema, ili watu wamtambue mke mwema ni nani mke mwema. Tafadhali mashkura Sheikh, karibu sana tujuze ni nani mke mwema.
Naam, shukran sana Sheikh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa sallama haqqa qadrihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Ama baada ya hayo, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji wa kipindi chetu hiki cha uzuri wa maisha ya Kiislamu, leo mada iliyochaguliwa ni yupi mke mwema. Naam, shekhe wangu Alhabibi sahibul maqami Sheikh Suleiman Mpakistani ameniuliza swali zuri sana kwamba ni yupi mke mwema, mke mwema ni yupi? Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia salihatu qanitatu.
Naam.
Mwanamke mwema ni yule mtiifu wa mumewe. Wanawake wema ni wale ambao kwamba wanawatii waume zao. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dunia ni starehe, dunia ni starehe, na bora ya starehe ya dunia ni mwanamke mwema. Hakuna kitu ambacho kwamba kinafurahisha hapa duniani zaidi kuliko mwanamke mwema. Mwanamke mwema huwa anafurahisha sana, ana ladha zake. Ukiwa naye basi utajihisi uko peponi, kumbe bado hujaenda, kuna mambo makubwa huko. Sasa kwanza ni tuzungumze hili jambo. Jambo gani tuzungumze? Kwamba je, utampataje sasa huyo mke mwema?
Utampataje mke mwema? Hapa katika kumpata mke mwema kuna asili na kuna nasabu. Kuna asili na kuna nasabu. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika kuchagua mke mwema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, iyyakum wa khadira'u diman. Qalu wa ma khadira'u diman ya Rasulallah? Qala almar'atu alhasna'u fil mambati su'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na maswahaba zake akiwafundisha jinsi ya kumpata mwanamke mwema. Akawaambia, iyyakum wal khadira'u diman, jiepusheni na mboga za majani. Jiepusheni na nini? Na mboga za majani, zile zinazoota zenyewe ovyo ovyo. Maswahaba akamuuliza, wama khadira'u diman ya Rasulullah, ni zipi hizo mboga za nini, za majani wewe Mtume? Mtume akawaambia mboga za majani ni asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almar'atul hasna'u, ni mwanamke mzuri, fil mambati sui, katika maoteo mabaya. Sasa hivi wewe unamuona mwanamke mzuri, mashallah, umbile lake, lafudhi yake, si ndio eh? Lakini mwanamke yule pale, atizama yule mwanamke, tizama kwanza yule mwanamke amezaliwa na nani, babie ni nani na mama yake ni nani? Si tumeelewana vizuri? Baba yake ni nani na mama yake ni nani? Ndipo hata Saidina Abubakar alipoeleza kwamba jamani, unapotaka kuoa, unapotaka kufanyaje? Unapotaka kuoa mwanamke, hebu mtizame baba yake na mama yake wapo katika hali gani. Si tumeelewana? Kwa sababu ile asili huwa inaathiri mwanamke, ima atachukua tabia za baba yake au atachukua tabia za mama yake. Umenielewa? Ukimwona mwanamke ni mzuri, ana tabia nzuri, maana yake hizi tabia ima akachukua kwa baba au kwa mama. Umenielewa eh? Lakini ukimwona mwanamke vile vile ni mbaya, maana yake tuwazungumzia tabia mbaya, akiwa si mwanamke mwema, maana yake hizi tabia ima akachukua kwa baba au kwa mama yake. Si tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo mwanamke hawezi kuwa na tabia nzuri isipokuwa ila karithi kwa baba yake au kwa mama yake. Mwanamke hawezi kuwa na tabia mbaya ila karithi kwa baba yake na kwa nani? Na kwa mama yake. Si tunaelewana vizuri eh? Sasa ukimkuta mwanamke ana tabia nzuri lakini baba yake mtihani, mama yake mtihani, jua yule ana act. Ana act tabia lakini
sio asili yake.
Sio asili. Hana tabia nzuri. Si umenielewa? Ila anafanyaje? Ana act ile tabia ili uvutike naye umuoe. Mtu mwingine anaona mwanamke mwema ni yule tu kavaa majuba na nini, la pale ana act apate mume.
Ndugu mtazamaji, kwanza jambo la kwanza, faida ya kwanza ambayo tunaipata ni kupata faida ya kumbe mwanamke anaweza aka-act tabia, lakini si sehemu ya asili yake.
Si asili yake.
Kwa maana mwanamke anachukua tabia ima kwa baba au kwa mama. Maana hii ni nasab.
Ndio.
Hii ni nasab.
Ni nasab.
Hii ni nasab.
Ni nasab.
Naam, karibu tuendelee.
Sasa katika kuendeleza hilo, mwanamke mwema umpate kwanza kwa asili yake, lakini jambo la pili ni nasabu. Nasabu yake ni gani? Ni lazima uitizame hapo katika asili.
Kwamba huyu anatokana na nasabu gani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tizame nitakapotaka kuoa, hadithi imepokewa na Mama Aisha, nitakapotaka kuoa tizameni mahali pa kuweka mbegu zenu, kwa sababu huwa zile nasabu zina kawaida ya kuathiri. Kwa hivyo lazima utizame, ili umpate mwanamke mwema ni lazima pia utizame nasabu yake. Lakini kitu kingine, dini yake. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema, tunkahul mar'atu limaliha li arba'a, tunkahul mar'ati li arba'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahul mar'atu li arba'a, mwanamke huolewa kwa mambo haya manne. Akasema limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha. Mwanamke kwanza huolewa kwa sababu ya mali, watu hutizama mali yake. Pili, watu hutizama nini? Nasabu. Tatu, watu hutizama nini? Uzuri wake. Nne, hutizama dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, fadhfar bidhati dini tarbati yadak, mchague mwanamke mwenye dini, mikono yako itaweza kufanyaje? Kutulizana. Umenielewa? Mchague mwanamke mwenye dini, mikono yako itaweza kutulizana. Sasa hivi tu wewe ukimwona tu mwanamke ana umbile fulani unalolipenda, ni mzuri vile unavyotaka, lakini hana dini, mwanamke huyu tizama sana, utakuja pigishwa deki siku si zako. Mwanamke yule pale tizama sana, mwanamke yule pale utakuja gombana na ndugu zako kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu tu ya nini? Ya mwanamke. Mwanamke yule pale watoto wako hawatoishika dini kwa sababu ya huyu mwanamke. Si umenielewa vizuri eh? Kwa hivyo ni lazima tuwatizame mwanamke mwenye nini? Mwenye dini. Hapo ndipo tutaendea kumpata mwanamke aliyokuwa mwema. Lakini la mwisho ni kuzungumza sasa kwamba mwanamke mwema ni yupi? Mwanamke mwema ni yule ambaye kwamba kama tulivyozungumza mwanzo, faswalihatu qanitatu. Mwanamke mwema ni yule mtiifu kwa mume wake. Tumeelewana vizuri eh? Mwanamke mwema ni yule mtiifu kwa mume wake. Mume wake akisema jambo, yeye anasikiliza. Mume wake akikataza jambo, anafanyaje? Anasikiliza. Mume wake akiamrisha jambo, yule mwanamke anakuwa mtiifu, habishani. Si tumeelewana vizuri? Labda kaona kwamba labda mume wake kuna kitu kazungumza si sahihi, basi yeye moja kwa moja atamshauri, lakini mume wangu hiki kitu mimi naona mbona sio kizuri, hiki kitu sio nini, sio kizuri. Basi mume wake, mwanaume naye asiwe mbishi katika jambo ambalo kwamba anashauriwa ni zuri. Si tumeelewana vizuri eh? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma akrama nisa illa karim wa ma ahanahunna illa laim, hakuwatukuza wanawake isipokuwa mtu mtukufu karimu. Wa ma ahanahunna illa laim, na hakuwadharau wanawake, hakuwanyongesha wanawake isipokuwa mtu mpuuzi. Si tumeelewana? Kwa hivyo sasa mwanamke anatoa wazo zuri, na wewe unatakiwa kama mume umsikilize ili mupate maendeleo ya kimaisha yenu na maendeleo ya dini yenu. Kama utamtizama Mama Khadija, alikuwa ni mwanamke mwenye mali sana, lakini alikuwa anamtii sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila jambo ambalo kwamba anamuamrisha. Basi hapo mtaweza mkiwa kuna masikilizano kati ya mume na mke, basi hapo mtaweza kupiga hatua kidunia na pia kiakhera. Lakini mwanamke mwema ni kama tulivyozungumza, ni yule ambaye kwamba anamtii mume wake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, tukimalizia hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samati shahraha wa hafidhat farjaha dakhalatil janna, mwanamke atakaposwali swala zake tano, akafunga mwezi wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake ikawa hasu kile kitanda cha mume wake, Wa atuati zaujaha, na akamtii mume wake, dakhala aljanna, mwanamke yule ataingia peponi. Kwa hivyo inshallah. Kwa hivyo ndio hivyo ndugu zangu Waislamu, tumeweza kwa ufupi kabisa kumuona mwanamke mwema anapatikana vipi, ni taratibu gani za kuweza kuchukua ili kuweza kumpata mwanamke mwema. Lakini tunaye shekhe wetu Sheikh Baraka. Basi naona mwendesha kipindi uendelee kumkaribisha shekhe. Karibu alama.
Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji, kama ilivyo leo pia tunaye shekhe wetu ndugu yetu Sheikh Mubarak, na yeye pia ataweza kututambulisha ni sifa gani za mwanamke mwema. Manake wapo wanawake design kwa design. Kwanza tujue kuna wanawake design ngapi. Baadhi ulama wanasema kuna sampuli 7, lakini waliozama wenyewe wanasema kuna sampuli 8 za wanawake. Sasa katika hao wanawake tutakaotajiwa hizo sampuli ni yupi katika hao sisi anafaha sisi kuoa? Sheikh, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah al-aya. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu zangu, ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, ikiwa ni mara nyingine tena kwenye kipindi, ikiwa ndugu yenu, mtoto wenu, mwanafunzi wenu, mdogo wenu, nimealikwa tena, lakini lengo na maksudi ni mada ambazo zinaendelea. Tulianza na ndoa na tumefikia ni nani mwanamke bora wa kuolewa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ad-dunya mata'un, kwamba dunia ni starehe, ni sehemu pia ya starehe, ingawa haifikii starehe ya janna, lakini ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Lakini ili uipate starehe hiyo, Mtume amesema wa khairu mataiha almar'atu saliha, bora ya starehe ya dunia ni kumpata mke mwema, yani kumpata mwanamke mzuri. Sasa ili umpate mwanamke mzuri ni yupi? Lazima uangalie maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, khairul mar'a, bora ya mwanamke. Mraatun ni mwanamke ambaye idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtizama anakufurahisha, ukimtizama anakufurahisha. La kwanza hili linajulisha kwamba usioe ili mradi mwanamke tu, kwamba ngoja nioe tu mwanamke niweke ndani, kwa sababu Allah amesema katika Qur'ani kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda katika wanawake. Sasa hapa kwenye kipengele cha kwamba idha nadharta ilaiha sarratka ni sehemu pana. Kwanza iwe mwenyewe ukimtizama roho yako inakwambia nina mtu. Alafu pili, iwe yule mwanamke mkitizamana linazalikana tabasamu. Na hapa ni wanawake pia wajichunge. Je, mimi nikitizamana na mume wangu, mume wangu anapata raha, anatabasamu?
Maana baadhi ya wanawake akimtizama mumewe, basi hiyo sura atamani iwe chapati, aikunje iwe yani sema ndo hivyo tu, kwa sababu hawezi, lakini atamani ile sura yake, kuna muda mume akiwepo iwe ni kama chapati, anaikunja alafu aiweka kwenye kimfuko au kigazeti. Kwa hiyo mwanamke huyu amekosa katika zile sifa za wanawake ambao wanataka kwa sababu pia kutabasamu, yani mume na mke wakitizamana wakatabasamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hufutiwa madhambi yao, yani yale madhambi yao yanadondoka kama yanavyodondoka majani ya mti. Kwa kule pia kutizamana na kufurahi ni katika ibada kwenye ndoa. Kwa idha nadharta ilaiha sarratka. Lakini sifa ya pili ya mwanamke bora, wa in ghibta anha, ukiwa mbali naye, hafidhatka fi malik wa nafsika, ukiwa mbali naye anakuhifadhi wewe, sawa, lakini anahifadhi na mali ya. Nafikiri katika kipindi kilichopita tulizungumzia kipengele kinachosema aya ya Mwenyezi Mungu inayosema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ukiwa mbali anakuhifadhi, sawa, anakuhifadhi nafsi yako ikiwa imekuja kwa kinaya, kwa maana mwanamke anahifadhi tupu yake kukuhifadhia wewe, lakini na mali yako. Baadhi ya wanaume wamekutana na majanga, yani akiondoka dakika mbili tatu utasikia hawa watoto wezi kweli kweli. Ukishasikia hawa watoto wezi kweli kweli, lakini baada ya wewe kufika wapi? Nyumbani, unakuta tayari hela zimechukuliwa zishatumwa nyumbani. Sasa ayuma mraatin akhadhat min mali zawjiha bighairi idhnihi, Mtume anasema mwanamke yoyote atakayechukua mali ya mume wake pasi na idhni ya nani? Ya mume wake, falaha widhru, ana mwanamke huyo na madhambi, anapata madhambi mwanamke huyo alfa sarikin 70,000 sarik, ya wezi, kama nitakuwa sikosei, ya wezi 70,000. Sasa lau wangelikuwa wanatambua haya wasingefanya hayo. Lakini pia sisi wanaume pia tuna haki ya kulaumiwa kwa sababu hatujawafundisha dini. Hatuna muda wa kuwasomesha dini na hatutaki kuwapeleka sehemu za kuisoma dini yao. Wanajua huyu kila siku kwao anatuma, kwao anatuma, kwetu hatumi, ngoja niibe nitume wapi? Kabeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo anakuhifadhi, hawezi akatumia chochote. Wayambaghi lilmar'ati, na inatakikana kwa mwanamke, nasema kwamba alla tatasarrafa fi shay'in, kutotumia katika kitu chochote, illa biidhni zauji, isipokuwa kwa idhni ya nani?
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wa in ghibta anha hafidhatka fi malika wa nafsika, ukiwa mbali anakuhifadhi wewe na nafsi yako. Hizo ni katika hatua za kumpata mwanamke mwema. Kwa hiyo wenyewe wamesema kwamba kuna wanawake wa aina nyingi ambazo hawatakiwi yani wanawake hao hizo sifa ukikaa naye ni kasheshe. Lakini wale waliotabahari zaidi wenye fani hizo ndio wanajua kuchambua mwanzo mpaka sijui kuna manana, sijui kuna khadaka, sijui wanawajua wenyewe hao wanawake, lakini ukiwatafuta wapo humu.
Isipokuwa sio wote, baadhi ya walioijua dini na wakamtambua Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaweza wakawa ni miongoni mwao, lakini wakatoka. Mathalan, anaweza akawa ni mwanamke ambaye aliwahi kuolewa akaachika. Sawa? Wenyewe wanasema ukikaa naye anakuwa na hisia za aina. Ndio maana Allah amesema wala takrabu zina innahu kana fahishatan, sababu wakati mnafanya ile ibada yeye analeta fikra huyu na yule mkali nani. Sawa? Pale ndo inatokea ule ubaya wa nini? Kwa hiyo ana ule ushirikiano unakosekana kwa sababu hisia zake kazipeleka kwa mtu mwingine, kwamba lao angefanya hiki, mimi ningefanya hiki, yule mwenzake afanya hiki. Kwa wakati anafikiria na muda unafanyaje? Kwenda. Mwisho wa siku mwanaume naye atafuta yule ambaye hisia zake zitakuwa wapi? Zitakuwa kwake. Wakikutana wanashirikiana, sababu raha ya mechi ni kukabana. Lakini ikiwa wewe ukishachukua mpira nyie na timu yenu pasi pasi, wenzenu wawatizama tu hivi, huu mpira hauna raha. Kwa hiyo mwanamke mwema, mwanamke bora ni huyo. Sasa hili linakuja kwa wale wanawake ambao tuko nao, ili wachukue nafasi ya kuwa wanawake bora, watakiwa wajipime kwa wizani huu. Na waliokuwa pembeni ambao bado hawajaolewa, na wao wanatakiwa wajipime kwa wizani huu, kwamba mimi nafiti kwenye nafasi ya mwanamke bora. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tunkahul mar'at li arba, njia za kufatwa wakati wataka kumuoa mwanamke ni limaliha. Kwenye limaliha, baadhi ya wanawachuoni wamesema makusudio ni mahari, lakini baadhi ya wengine wakasema uchukue ambaye ana uwezo kidogo, ukibahatisha ambaye ana fursi hamtosumbuana, lakini sio hawa wa zama hizi, zama za mwisho.
Vijana wa leo wanasema Bi Khadija.
Bi Khadija alimnusuru Mtume kwa njia mbalimbali, lakini sio hawa sasa. Kishaambiwa tayari auza vitumbua, basi umbabaishi wewe, natafuta mwenyewe sijui nini. Lakini nasabu ni muhimu, sababu kwenye nasabu huko ndo hupatikana yale matunda. Wale watoto utakaokuja kuwazaa basi wanachukua katika zile nasabu. Ndio maana tumewekewa sunna ya hakika ili kubadilisha zile kwa hiyo katika zile sunna nachukua kile kitu kilichowekwa kitu kitamu, kisha wakilamba, yule ambaye ana akhlaki nzuri akilamba kisha amlambisha nani? Kwa hiyo kuna vitu, kwa sababu tukiwaacha wanakuwa wanahenyihenyi, watoto hawajui wachukue kwa nani. Kwa unakuta kwa mama akachukua kidogo, kwa baba. Kwa hiyo kama kwa baba kuna matusi au kwa mama kuna matusi, unakuta mtoto anachanganyia. Lakini ukishafanya hakika, basi Allah analeta wepesi. Lakini wali jamaliha, uzuri tulichokizungumza kwamba idha nadharta ilaiha sarat, uzuri. Usioe mwanamke alafu huwezi kuongozana naye. Yani unaoa mwanamke alafu naambia nitakukuta sokoni, ngoja kuna mtu nimwangalie hapa. Alafu ukifika hapo dukani wakoroma, utafikiri huyo ni mfanyakazi, yani sio mke, ili watu wasijue tu kwamba huyu huwezi ukamuita mke wangu mbele za watu. Lakini la mwisho akasema fafar bidhati dini, zingatia sana, kuwa makini sana kumtafuta mwanamke mwenye dini. Ukimkosa huyo basi umepata hasara. Ni sawa umechukua tope ukajipakaa, umejichafua. Mtu akikosa dini, na dini sio Muislamu, Dini ni mtu mwenye hofu na nani? Wako waliosoma dini alafu hawana dini, lakini wako ambao hawajasoma dini lakini wana dini. Humwamrishi swala, anajua swala ni wajibu kwangu, lazima ni swali. Humlazimishi stara, yeye anajua stara ni jukumu langu, kile anachokijua anakifanya, huyu ndo mwenye nini. Kwa hiyo inshallah ni mengi ya kudadavua kumpata mwanamke mwema, lakini kwa uchache hayo tutaangalia tukipata na wengine mashekh takuja kutuwekea sawa wale wanawake ambao ndio haswa bora na bora zaidi, ili wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa wawatafute hao. Lakini tahadhari tu ni kwamba hata ukiwatafuta hao mtegemee nani? Kwa sababu huwa mara nyingi wakiwa nje ya ndoa huficha makucha yao. Akiona tayari kidani kimefika hapa hawezi kuchomoka, moto unawashwa sasa. Unakuja kufikiria imekuwaje, mimi nilikosea wapi? Lakini Allah ndiye anayeweza kuchagua na kukuletea aliyekuwa. Kwa hiyo mwambie Allah, niletee aliyekuwa sahihi na mimi. Kwa hiyo kwa hayo machache, pale ambapo nitakuwa nimeteleza basi nisameheke, na pale ambapo nimepatia basi wamepatia mashekh zangu walioandaa kipindi wakaandaa na mada, maana mpaka tunatwalii baadhi ya vitu ni kwa sababu ya wao. Huenda tungekuwa kwenye mighafala mingine, lakini pia na mashekh zetu Allah awalipe kila la kheri, ndio waliofanya juhudi hizi mpaka leo tunakuwa mahala hapa. Kwa hiyo tunahitaji baraka zao na nafahati zao ili tuweze kuendelea na kustafidi kutoka kwao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ndugu zangu wapenzi watazamaji, leo alhamdulillah tumepata faida na lahaja mbalimbali zimetumika kwa ajili ya
jambo letu hili.
Zipo lahaja katika
ambazo wakati tuliokuwa nao leo mashekhe ni nyepesi sana kufahamika kwa watu kwamba lahaja hii imemaanisha nini. Lakini vile vile ndugu zangu, msisahau channel zetu ambazo ni mbili, Shamsul Huda TV, vile vile msisahau subscribe channel yetu ya ABUIDI Fundi, ambacho chetu hichi kinarushwa moja kwa moja kupitia kipindi hicho.
subscribe na kipindi Lakini msisahau
kuweka maswali yenu ya mada mbalimbali ambazo tunaziendesha katika maswali ambayo mtakuwa hamjayaelewa, kuweka maswali kuwauliza mashehe ili tuweze kupata faida mbalimbali.
muendelee Ndugu zangu
wapenzi watazamaji,
kwa
faida hizi tulizopata
na
imani watu wengi tutakuwa tumestafidi.
Mada hii
ni pana na mashehe hawa tunao, kudadavua, kadri ya siku inavyokwenda.
tutaendelea kuchambua Hivyo
muhimu sana kila magharibi katika chaneli zetu hizi ili tuweze kutazama moja kwa moja hizi na kujifunza mambo mawili matatu kubadilishana mawazo fikra.
tuwemo mada na na
Kabla tujamaliza kipindi chetu, Abuid, haya yaliyozungumzwa Sheikh, vipi katika haya la kuongezea?
Sheikh kwa lolote
Kweli mimi nimefurahi sana, tumestafidi sana kupitia ustadhi wetu Sheikh Mbaraka. Tumezidi kumfahamu mwanamke mwema ni yupi. Tumepata kumfahamu mwanamke mwema yule ambaye kwamba ni mwenye kumtii mume wake na anayemhifadhi mumewe akiwa mumewe yupo, mumewe pia akiwa hayupo, kumhifadhi katika mali yake na katika pia tupu yake, kwa sababu ile huwa ni haki ya mumewe ile. Sasa tena kuwa kuna vitu vingine vinaingia ingia kuwa ni hatari. Kwa hivyo
Kwa hivyo huyo ndio mwanamke mwema. Hasili Mungu azidi kumpa umri mrefu ustadhi wetu, na pia amzidishie elimu yenye baraka ili tuzidi kunufaika.
Na ndugu zangu, bila kutawilisha muda, na hapo ndio mwisho wa kipindi chetu. Tuendelee kusubscribe na kutazama matangazo yetu haya, kipindi chetu hichi kupitia chaneli zetu hizi.
Wa ila aqul wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.